Vipi? Nyumba wasumbufu. Mnanigongea mlango nataka mimi nitoke mchafu au? Eh? Niwaambie na wazazi wenu wenyewe wangetengeneza nyumba mjini. Alafu siku nyingine mkiona nipo bafuni mtoto mwenye nyumba msisumbue. Mkome. Wa vipi kapteni?
Vipi ndugu yangu Idi?
Sana.
Kama kawaida, mbona unachelewa chelewa ndugu yangu?
Vipi? Ah.
Kila siku napenda tupigwe pigwe bakola ndugu yangu wewe.
Oh, ndio hivyo hivyo bwana, subiri au sio?
Ndio nilikuwa nakusubiri tuondoke hapa.
Ah, fresh tufutike.
Fresh.
Fresh.
Marhaba. Ujambo?
Jambo.
Mbona leo umelala sana?
Nilichelewa kulala jana, nilikuwa nasoma.
Lakini unatakiwa kwamba hata kama ukichelewa kulala unatakiwa kuamka mapema ili uwahi shule. Sawa?
Sawa.
Unatakiwa kusoma. Hiki ndio kipindi chako.
Sawa kaka.
Si unaona hapa nyumbani tuko wawili na wewe ndio mama mwenyewe uliobaki hapa. Haya, hii hapa itakusaidia shule. Utakunywa kunywa hata maji nini. Sawa? Ah. Yaani udogo huyu. Usome. Unaona mimi nakuhangaikia hangaikia hapa nikupikia hata maharage ili mradi. Eh.
Sitaki kuhusika sana. Labda hiyo ni ya pili kama
Ah, vipi mwanangu?
kama kaa au si?
Fresh mpango.
Ah, fresh kabisa. Mbona kwenye birthday hujatokea mwanangu?
Ah, tatizo nyinyi mnaendekeza sana birthday, birthday, birthday mambo ya kike babu.
Sio mambo ya kike. Mambo ya kike wapi? Tungi kama lote sio vyura kibao vyura mtiti.
Sasa mwanangu unafagilia tungi. Sikiza tatizo nini?
Da, tungi ndio kila kitu.
Tatizo sio tungi, tatizo ujue nini?
Napenda sana kusmoke.
Ile birthday yenyewe imekuwa ukumbini. Ingekuwa birthday iko mtaani hivi tungeokota okoza vidogoli, vipochi.
Mbona kumbe safi? Mbona kumbe tatizo lako napenda sana kusmoke. Hilo ndio tatizo. Sasa tuna smoke lakini hatufagilii kama vile mboi vipi?
Sawa, sasa mmeokota?
Ah, kokota sio tija, kokota sio hata nje watu wanatoka wanasabaratisha.
Nigie basi hata buku tano kama umeokota.
Wewe nitakuzingatia.
Sikiza ngombe kitu. Mimi ujue nini? Kichwa kimewaka, ujue dogo kafanya mitihani juzi kati.
Yeah.
Umeona bwana, kwa nilikuwa nampambania mazingira hela ya shule, si unajua?
Mkutano tu usikonde. Sasa tumtahani.
Haina noma bwana. Baridi.
Kwa vipi wakubwa?
Kama kaa vipi mdogo wetu?
Kama kawaida kaka.
Niambie.
Ah, shwari bwana mkubwa, nimekuja bwana, kitu nilikuwa nataka mnisaidie bwana.
Kitu gani tena? Mbona maskani sasa hivi mapema uje maskani? Kitu gani tukusaidie?
Ah, mkubwa nimekuja bwana, kuna kitu nataka mnisaidie bwana.
Kitu gani tena? Maana unataka kutuletea cheche bure maskani hapa.
Hamna kama mkubwa bwana, nataka mnisaidie bwana, mnisaidie line bwana.
Sasa mjomba wako anauhitaji simu afu hajakusajia line. Afu si bado unasoma kwanza? Usitingizie cheche bure simu kwa amepiga sehemu kwa kutuletea ugeni bure. Sasa tutake maskani kwetu bwana, masuala ya ugeni bwana.
Da, hamna kama mkubwa. Hii simu nimeletewa na mjomba wangu ule.
Sina kujua mtoto mjanja mjanja. Hamna semaje washikaji?
Naye chenga kweli dogo. Wewe
Maana wache juu kutuletea cheche ile siku mbili tatu jua.
ana mzamani dogo mzaa cheche.
Maana kesho kutwa hapa wewe yeye unaingia ugeni hapa na mjomba wako kama anavyosema unajua sasa tutaka kuja kukimbizana maskani pakanuka bure hapa. Sio utakuwa kama tutacholesha unajua.
Hamna. Hamna kaka. Simu kaniletea yeye bwana.
Naomba unisaidie mkubwa, nisaidie tu.
Poa, mimi nitakusaidia. Ila sasa hata kutuingizia ugeni baadaye. Tena naye mbio unajua.
Hamna mkubwa. Hamna kama mkubwa.
Basi baridi poa.
Nisaidie bwana, nisaidie line.
Basi poa, mimi nitakusaidia. Sema si ugeni hatutaki hapo. Tuingizie si ugeni, tutaenda naye mbio unajua.
Ya poa. Vipi kaka?
Fresh ni aje?
Kama kawaida bwana.
Tupo.
Ah, bwana kaka nimekuja bwana na shida hapa kidogo kwenye simu yangu ya.
Mhm.
Hiyo ndio unisaidie kuiflash.
Ah, simu aina gani?
Eh bwana. Hiyo iPhone hiyo.
iPhone. Okay, iPhone. Sasa mdogo wangu, kwa haraka haraka kwa simu hii bwana, hii kwa sababu ni iPhone hii, inabidi nikutafutie nikudownloadie box jingine, badilishe na email number.
Yeah.
Kwa hiyo tafutie 45.
Ah, kama mkubwa 45,000 nyingi sana bwana, nipunguzie bwana mdogo wako.
Sio kupunguzia, unajua hii iPhone ujue.
Najua kaka, lakini unajua mdogo wako sina kitu.
Mdogo wangu.
Wewe nisaidie mimi kama mdogo wako tu.
Simu hizi zina vipengele sana. Kwa hiyo mimi ninachotaka kukufanyia ni kitu cha technician kabisa, yani hapo mwenyewe utaamini.
Najua ndio nakuletea wewe fundi bwana, nisaidie. Mdogo wako sina 45,000.
Mama Idi, naomba umwambie Idi anirudishie pesa zangu, anirudishie simu yangu.
Hiyo ndo salamu. Hiyo ndo salamu nakuuliza.
Mwana Idi kanibia pesa, kanibia na simu.
Nauliza hiyo ndo salamu. Ulimuona wakati anakuibia?
Nani mwingine ataiba humu ndani?
Haya, Idi kakuibia nini?
Kwa kama nimeibiwa nisiseme.
Idi kakuibia nini?
Mama, kitendo cha kuingia mimi ndani tu kufika chooni, simu yangu hamna, pesa zangu hakuna. Nani mwingine atachukua?
Ulimuona?
Ni nani mwingine atachukua?
Ulimuona?
Atachukua nani mama mwingine humu ndani zaidi ya Idi?
Si umechanganyikiwa? Umechanganyikiwa? Huko ulikotoka hujapata riziki eh? Alokuambia mwanangu mwizi nani?
Kwa hiyo unasema mwanao sio mwizi.
Alokuambia mwanangu mwizi nani?
Mwanao hawezi kuiba.
Sasa wakati yeye kakuibia, wakati wewe umeenda chooni kwanza. Mlango na mlango wako na geti vyote ulifunga?
Hivi mama, ulishakubana na haja wewe?
Nijibu swali, usinipe maelezo.
Ushakubana na haja na kuuliza?
Ulifunga mlango na geti, afu shika adabu yako.
Ushashikana na tumbo wewe?
Kwanza usiongee kama unanifokea. Kumbuka kwa nyumbani kwangu, sio nyumbani kwako hapa eh. Ushanielewa eh? Shika adabu yako. Naona unanizoea sana sasa hivi.
Mama, mimi naomba simu yangu irudi, naomba pesa zangu zirudi.
Umenizoea sana. Nyumba imekushinda? Nakuuliza nyumba imekushinda? Sasa nakuomba kwanza koma kunifatafata, alafu tuheshimiane. Mwanangu mimi sio mwizi. Mwanangu mimi sio mwizi. Naomba nikueleweshe unielewe. Ushanielewa eh? Alafu kama nyumba imekushinda tafuta chumba sehemu nyingine. Kwani mkataba wako unaisha lini kwanza? Maana nishakuchoka hapa nilipo.
Naomba kana mwanao chini ya Idi anirudishie pesa zangu, anirudishie simu yangu.
Wewe umechanganyikiwa? Nakwambia mwanangu sio mwizi, nikae naye chini niongee naye kuhusu nini? Huna chochote unachokifanya humu ndani. Hela ya umeme kutoa shida, kufanya usafi shida, chumba chako kufagia shida. Una shida gani wewe msichana wewe? Baraka kubadilisha wanaume tukaingia huyu katoka ukaingia huyu katoka. Wewe una shida gani kwanza? Naona umekuja kupanga guest hapa eh?
Mama Idi,
Umekuja kupanga guest? Sasa nakwambia mkataba wako ukiisha kwanza hama, sitaki kuona.
sitaki kujua mambo mengi.
Ushanielewa? Sitaki kuona humu ndani. Hujanisaidia kujenga hii nyumba. Nakuuliza umevurugwa? Toka unaingia humu ndani sikuambia ni kwamba hii ni njia kubwa. Ukienda chooni funga mlango wako, rudisha geti. Sio wewe. Sio wewe nakwambia mbele ya dalali. Sasa leo unaniambiaje kwamba mwanangu akuibia? Kwa hiyo mlango wako umeuacha wazi, geti umeliacha wazi, unasema Idi kaiba. Kwa sababu alikuwa nyumbani au? Hujanisaidia kujenga. Yaani nakuvumilia mpaka imekuwa too much. Yaani sitaki kuona. Na kuomba mkataba ukiisha beba kichwa chako ondoka. Kwanza sijakulazimisha. Nishamwambia midalali waniletee watu wenye waume zao, lakini ananiletea sijui watu wa aina gani. Una shida gani wewe? Tena koma. Naona unamtaka mwanangu.
Humu ndani, mama, humu ndani humu hakuna mtu atakayeiba chochote zaidi ya Idi.
Heshimiane. Ah, okay. Yeye ndio mwizi sana humu ndani.
Unamtetea kwa sababu ni mwanao.
Nakuuliza unamjua vizuri Idi kuliko ninavyomjua mimi mzazi wake, si ndio?
Pengine wewe utakuwa umjui namjua mimi.
Ndio mimi nakuuliza.
Ila Idi kanibia pesa, kanibia simu.
Maana umemzaa wewe ndo. Sasa na mimi ndo nakwambia.
Mama, naomba umwambie mwanao anirudishie alivyoviiba ndani kwangu.
Nisikilize, nisikilize nakwambia. Mwanangu hawezi kuiba. Alafu mwanangu sio mwizi. Ushanielewa? Mtafute mwizi wako, pambana na hali yako. Tena koma kutangaza hilo jambo la mwanangu mwizi.
Mtaa mzima unamjua Idi sio mwizi. Usimchafulie mwanangu jina. Ushanielewa? Usimchafulie mwanangu jina. Samani, naomba tuishi kwa amani tu, mkataba unaisha hapo kesho kutwa tu uondoke. Sikutaki kwenye nyumba yangu. Kwanza ninajuta kwa nini wameniletea mtu kama wewe kwenye nyumba yangu. Leo unakuja kumwambia mwanangu mwizi, una akili timamu wewe? Tena koma, afu shika adabu yako. Uso mrefu kama kibao cha mbuzi, mbwa wewe.
Zubeda. Je, mchumba wangu mzuri kweli yani. Alafu mimi nakupenda kweli Zubeda.
Kweli?
Kweli kabisa.
Sije ukanichiti, maana mtabiliki ni.
Mna mimi siwezi kufanya hivyo Zubeda, mimi nakupenda kweli bwana. Alafu Zubeda mimi na zawadi yako bwana.
Oh. Umetoa?
Ah, hiyo mimi na mjomba wangu mwanajeshi yule kaniletea mimi nitumie, lakini si unajua sio vitu vangu hivyo bwana, mimi mwangu wewe utumie.
Asante.
Haya bwana. Basi poa Zubeda. Sema sikia, humo line nimekusaidia kabisa, iko humo humo. Mimi nitakuwa nakupigia simu ya mama basi. Ah, poa.
Mbona unapita kama hivi? Kuna wakubwa. Oya wewe. Sikiliza kwanza. Mbona kama hivyo hujachangamka wala nini? Mbona unanipita mazingira kwenu hakuna wakubwa? Yaani unashinda hata kusalimia.
Kwani umeshinda kusalimia?
Ah, sikia sasa sister. Hapa kimya kimya hapa. Hakuna kumbwaya wala nini. Yaani hapa ninavyokuambia hapo kwenye maa yangu, yaani nishakuteka. Yaani sitaki nijaze nzi maeneo haya. Antolee kila kitu ulicho nacho. Unabishana mimi. Afu wewe chura usumbui wala nini. Toa ulicho nacho. Haya, njoo hapa. Leta. Kwamba naenda kuwekea nepi humo. Afu muona simu yenyewe mbovu. Ange hela kunikutengenezea.
Sina hela.
Hauna hela eh? Hauna hela eh? Sikia sasa. Mimi leo nataka nimwage damu yako. Leta. Leta. Achia mkoba. Sikia. Ageuka. Kwanza sasa hivi yani kwa tukiongozana hivi sitaki mtu yote ajue. Yaani nikiongozana na wewe mtu ajue demu wangu, sawa? Sawa? Umenielewa? Sitaki unijazie nzi wala nini. Eh, basi. Tembea hivi kama bibi harusi, kama mkono vizuri. Hata kama mtu akikuona ajue mtu na demu wake.
Si umeona?
Hatari.
Yaani mpaka muda huu Idi hajaja darasani. Yaani unavyomuona hapa Idi sasa hivi amekuwa jeuri.
Hasikii la mtu yoyote hapa darasani. Sasa hivi Idi ana mwezi mmoja na wiki 2 hata hatujamuona hapa shuleni.
Yaani madam,
Hakufika kabisa shuleni.
yaani mimi mpaka nachanganyikiwa madam ujue.
Yaani hata tujui uko nyumbani anavyoaga anakwenda wapi.
Yaani navurugwa mwenzio mtoto.
Yaani imefikia hatua sasa bodi imebidi tukae tumfukuze shule.
Hamna madam, yaani usinifanyie hivyo. Mimi mwanamke mwenzio natafuta ada kwa shida. Yaani vaa kwanza kiatu changu. Mwenzako silali usiku, nawaza Idi Idi, tunawaza Idi.
Maana mimi yule mtoto.
Alafu mimi ndio baba, mimi ndio mama. Kila kitu nafanya mimi kwa ajili ya Idi.
Yaani hawa watoto siku hizi wanasumbua sana.
Yaani naomba nipe chance, nitaongea naye, nitamweka kitimoto chini, yaani nitaongea naye. Naamini atajirekebisha sababu yule mwanangu mwenyewe hawezi kunishinda mimi.
Sawa, mimi nimekuelewa. Mimi nitakaa tena na bodi, nitaongea nao, tutaangalia jinsi gani tutakavyomsaidia Idi.
Da, vipi mwanangu Idi?
Vipi mwanetu? Vipi ndugu yangu hili?
Kama kawaida. Idi vipi?
Kama kawaida. Da, vipi mbona leo hujatokea mwanangu?
Kama.
Siku refu imekuwa kama bahati mbaya bi mkubwa wako naye katimba.
Timba kaingia mpaka shule.
Kaja akakuulizia sana Idi Idi Idi, yani jina lako leo limesumbua kiufupi.
Sijui ulikuwa wapi?
Kaja yani mpaka pale kakuulizia sana.
Eh.
Mimi nimekutetea lakini imeshindikana.
Wewe ulikuwa wapi sijui mwanangu? Kaingia ofisi za walimu wote yani. Kakaa kaa sana yani mpaka saa 8 anasema huu sio muda wa mapumziko. Muda wa kwenda nyumbani.
Afu mamako anakutafuta. Mimi nimeshindwa kukutetea.
Ofisi zote unazojua za shule pale kaingia.
Yaani wewe cha kufanya hapo nenda tu nyumbani kamalizane na bi mkubwa wako kwanza, afu tujue tutafanyaje.
Sijui utaongea naye vipi mwenyewe.
Da, basi poa anaitwa.
Da.
Sema fresh au sio?
Baridi itakapokuwa tutajua.
Da baridi.
Mida basi.
Da poa kaka.
Oya wanuni.
Poa.
Ujue maskani hapa imepoa, ujue maskani haijawa hivi ujue.
Ah, maskani imepoa maskani yetu.
Katika michongo yangu ujue mimi napambana. Afu nyinyi mmelala tu kindezi, sijui inakuwaje kuwaje yani.
Hamna ameshazia sasa hivi azingii kabisa. Si unajua mwenyewe mazingira.
Sioni madogoli, sioni mambala, ushaona bwana, afu sioni mazingira. Yaani haiji hata TV wala sabufa.
Sema nini mabui? Sema mwana kipindi hiki wazee kibao nyungu kama wote mabui hapa.
Wewe usiangalie wazee mwanangu, sisi tushaika roho zetu muda wote kufa mewa.
Ah.
Ushaelewa?
Ah, naelewa hiyo.
Mimi nategemea ujue mwanangu pale mchondolo mwanangu mimi ndo kila kitu.
Ah, naelewa mbui.
Dingi kavuta, afu bi mkubwa kavuta. Afu mazingira pale
Ah. Au sasa hivi wasikia sasa mbui, umeona sasa hivi, umeona sasa hivi kwenye hela yenyewe washachoka.
anasoma. Ushaelewa?
Naelewa hiyo.
Kwa mimi mwenyewe nampambania mradi dogo asome kwa. Huo ni ufole na unakuwa kinega mwanangu. Sikiza ngombe kitu. Si unaona mimi hapa nilipo?
Ah, nakusikiliza mtu mzima.
Mimi mwanangu hapa mimi ndo kaka na mbaka.
Nayo. Anaanza naye mimi hapa.
Lazima tuloke naye na.
Niko na mdogo janja pale. Alafu mdogo janja anasoma, alafu mimi mazingira mimi ndio kila kitu juu.
Ndio kila kitu.
Mimi namsomesha dogo na tunana napambana kote na naika roho yangu, yani huko ni muda wote kama mtu akinichoma kisu baridi mradi dogo ni dogo asome.
Ndio asome. Ah, naelewa mbui.
Ushaelewa? Alafu kesho na kesho kutwa mwanangu namuona mjinga mjinga mmoja anamsalandia. Ah! Oh, anampiga bisu la tumbo au nambaka wauni.
Haya.
Sawa? Alafu mwanangu nani zima simu yako, maskini unakujaje na simu kama
Wasema dharau hapo wa.
Tulia basi, unajua nani naongea nayo, unajua nani naongea
zima
Ndio wenyewe hao.
nayo.
basi simu yako mwanangu, unakuwa na mambo yako.
Tulieni basi.
Ah, oa hii maskano ujue.
Shazima, shazima machizi. Acha kantalia shazima basi.
Maskano ujue sasa msimu vyenu sasa wewe tu kama ujue nakwambia manyungu ujue.
Zima ngoma tena. Zima ngoma tena shazima.
Ah, namuelewa mdogo wetu.
Yeah.
Mdogo wangu mwangu mimi ndo kila kitu.
Ah.
Nampambania na kila kitu.
Yeah.
Iko siku kama namkuta mtu mwanangu yani anadili naye. Yaani huyo mtu lazima nizae naye.
Ah. Anaanza naye mimi.
Tunamuumiza.
Oh, vipi ndugu zangu?
Yaani nitambaka hadharani.
Kama kaa vipi dogo?
Kama kawaida.
Poa poa.
Vipi isha napanda?
Kama kaa fresh inakuwaje?
Fresh vipi
Kama kawaida sana.
Kama kaa.
Naona dua.
Ya mkubwa.
Au sio?
Fresh.
Fresh fresh kabisa.
Fresh yes. Baridi. Fresh yes.
Mdogo janja.
Ya.
Subiri kwanza. Sasa si kaka zako mwanangu unakuwa unapita pita kama hivyo yani ile.
Hamna mkubwa bwana. Ana bukua.
Unasoma au ndo utoto mwingi yani?
Kabukua mkubwa.
Na mdogo wangu vipi?
Mdogo wa kike.
Eh.
Ah, yule hatari yule mkubwa.
Acha masiala bwana.
Ah, anatuongoza kweli.
Ah, mwanangu mimi najua kwa jinsi dogo ninavyomuona yani.
Eh.
Ah, dogo kweli.
Nyumbani anasoma sana.
Kula tule tena kaa hilo
Yaani halali muda wote halali.
Mwena.
mabui.
Fresh, fresh. Wewe pambana.
Ah, poa mwena anasema.
Mimi dogo namwamini na wewe pambana.
Poa kaka.
Haina noma.
Sishapotea kaka zako ishapotea.
Oya mwanangu. Oya.
Ah, fresh kaka zangu.
Si nimewambia mwanangu dogo anasoma, alafu mwenyewe nampambania, yani ile dogo yule anaweza kawa hata daktari baadaye.
Da. Ah, amini.
Eh, anaweza kawa hata rais. Sasa hizo mwana marais wenyewe watoto wa kike.
Watoto wa kike tu kweli.
Eh. Ila wewe mwanangu staili zako sometimes unaenda unapiga mishindo alafu mwisho wa siku unapiga juu kwa juu. Umeona juzi mwanangu amekuvunja jicho alafu mwanangu kimazingira
Da. Imefeli mwanangu. Sema hapo wenyewe, sema mazingira vipi? Sema usiwaze hapo wenyewe siku mbele ziiza ndakupiga mshindo wangu.
usinipange misondo hiyo mwanangu.
Nisikilize.
Shikamoo.
Nilikuwa nakungoja wewe, kaa hapo. Umetoka wapi? Kaa hapo usinisimamie. Kaa pale, yaani sitaki hata kunisogelee. Ehe, umetoka wapi?
Shule.
Umetoka wapi?
Si shule?
Mimi mwenyewe nimetoka shuleni kwenu. Shule hujafika una mwezi na wiki mbili. Unaniona mimi mjinga eh? Mm? Unaniona mimi mjinga? Una mwezi mzima na wiki mbili hujafika shule. Unadhani mimi sijui?
Mimi naenda shule mama kweli.
Wewe tena nyamaza. Tena nyamaza. Una matatizo gani mwanangu?
Sina matatizo.
Una matatizo gani? Yaani bora uniambie matatizo yako. Usinichoshe kuuliza maswali. Una matatizo gani mpaka uendi shule? Una mwezi na wiki mbili.
Shule mbona mimi naenda?
Usinione mimi mjinga ujue. Natafuta hela naingia mikopo mimi kwa ajili yako wewe kukulipia ada. Sisaidiwi na mtu. Ushanielewa? Nakuuliza una akili wewe? Kwa mimi chizi. Si ndo manake? Maana shule nilokuja ndo mwalimu wako ananiambia hujaja mwezi mzima na wiki mbili.
Mimi shule nafika.
Kwa hiyo sio shule wewe unaosoma, si ndio?
Wewe umekosea, umekuja makulumla, mimi nasema tuliani.
Ah, umekuwa siku hizi eh? Pumbavu wewe. Nyoo. Hivi unaniona mimi mjinga mbwa wewe? Umekuwa siku hizi eh? Sasa ninakwambia kabisa leo tafute pa kulala na pakula. Humu ndani usirudi. Kwa sababu ada alipi babako, nalipa mimi mwenyewe na kuomba humu ndani usirudi. Yaani leo utajuta. Mshenzi mmoja wewe. Nyoo.
Bwana mimi hapa nimetoka nyumbani nimegombana kweli na bi mkubwa bwana hapa. Tena nalalamika shule sifiki wala nini.
Wewe ndiye kweli shule ufiki, tatizo lako ndo hilo. Ila fanya, nenda kaongea na bi mkubwa, mueleweshe vitu vizuri, na siku nyingine usirudie tena, wewe unafika darasani.
Sasa mtu ananielewa hivi, mtu kashanifukuza, hataki hata nilale, anataka kuniona kwamba nitafute sehemu pa kulala.
Au tafuta sehemu ya kulala zaidi utalandalanda tu mita. Ndio hivyo, jishushe, nenda kwa bi mkubwa, kamweleze hivi na hivi na hivi na hivi na.
Utafuta sehemu ya kulala wewe unaye. Kwa hiyo fanya nenda kaongea na bi mkubwa vizuri, atakuelewa. Zile zote zilikuwa ni hasira. Kwa hiyo we nenda, lazima atakuelewa. Kwa sababu wewe ndo mtoto wake pekee, ila wewe unawaifaga kama mwendawazimu, uelewi kitu. Kwa hiyo we nenda kaongea na bi mkubwa vizuri, lazima atakuelewa tu. Sawa.
Poa. Basi mimi niondoke hapo kakako, mwa sija katokea wewe, si unamjua kakako.
Sawa, afu ndo mida yake ya kurudi.
Da, baridi basi madaftari yangu mimi nakuachia wewe.
Haya, poa.
Naondoka.
Halo kaka. Mza huko? Ah, huko wazima ndugu yangu. Vipi wifi na watoto wa jambo? Ah, huku salama, lakini mambo sio mambo. Kaka Idi ananisumbua. Yaani ananisumbua mpaka sina amani. Ndio hivyo sasa hivi yani shule haendi, ana mwezi na wiki 2 hajaenda shule. Huku mtaani tena anatamba yeye. Mtaa mzima umechafuka. Stori ni Idi, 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 wizi moto. Shule hataki aende shule. Yaani hapa ana wiki 2, mwalimu jana kaniambia nyuma huko mwezi mzima hajaenda. Sasa hivi mwezi mzima na wiki 2, na maana nimetoka shule jana. Sina raha kakaangu. Muda anaorudi nyumbani anajua mwenyewe. Mara kaiba simu ya mpangaji, mara kaiba hela, yaani sina amani. Sasa hivi tena vitu vyangu kabatini na vifungia, utafikiri sio nyumbani kwangu. Na kuomba kakaangu, na kuomba kabla hujaenda kambini, fanya tu michakato uje kwanza, tujue tunamfanya nini huyu mtoto. Sina amani, sina raha. Yaani nakuomba pitia kwanza huku kwangu, tujue mjomba wako tunamfanya nini. Yaani anisikii mimi, labda ukija kidogo wewe hapo tutajua tunafanya nini ili tumuweke sawa. Juzi tu hapa mpangaji amelalamika kwamba Idi kamuibia simu na hela ndani. Hivyo Jumatatu mwalimu mkuu kaniambia niende naye shule. Haya basi. Kwa hiyo utakuja lini huko? Basi fanya hivyo kakaangu, uje kabla hujaenda kambini, yani uje tu nyumbani tuongee. Haya basi mimi nakusubiria wewe. Haya asante kaka. Wasalimie wifi na wanangu huko. Haya asante.
Kawaida.
Taga.
Nimekutana na mshikaji mmoja hivi. Unajua ananiambia oh si na nini na nini.
Eh.
Nikamwambia shida kwa nini? Unajua anza kuleta complain oh si jana sijui tumepita hivi
Poa, vipi washikaji?
Kawaida.
sijui baridi vipi?
Sana.
Vipi kaka?
Kama kawaida.
Fresh.
Umepita hivi sijui umemkuta sijui na mdogo wangu sijui umempukutisha. Nikamwambia nimempukutisha wewe. Mbona kwa kana na vipi? Unajua?
Kama kawaida.
So mwa hiyo kesi ya kibaharia tu naishi kibaharia baharia obla zake na vipi mwa mishayusho tu.
Basi blaza yake yenyewe mapepe yani ana lolote ni mapepe yani ile za mwisho za yule kanishika mkono tunaitwa kwa sister yangu, tumeenda kwa sister yake. Kwa sister yake pale unajua.
Wewe mtoto, wewe unagonga kitu gani wewe?
Dogo tulia, acha hivyo.
Oa babu, hata kucharazie basi toka lini mambo haya hizo elimu mwenyewe muone kama wewe.
Oya, huko na mtu wenzi. Afu kesi hizo kesi mwa kesi za kibaharia tu hizo mwanetu.
Oa. Vipi hapo?
Oa
Oya, wewe
Kama kawaida.
babu, oa wewe vipi mtoto msimtembezee huyo.
mtoto msimtembezee bwana.
Unataka nini?
Wewe student bwana.
Nani?
Usicharazie bwana, mambo toka lini?
Usiteme ya usho bwana.
Hamna kubwa, mimi navuta vuta siku hizi.
Toka lini umeanza mambo haya?
Unavutavuta nini bwana?
Hapo si unasoma mdogo wangu.
Ah, bado bwana, sasa soma.
Hapo si unakae na wenzio bwana, mbona unaletea miausho mshikaji wetu
Sasa kesi unajua sasa tutaki masuala ya kesi unajua.
Kweli mimi navuta.
utakuwa kuvalisha maskani hapa.
Hiyo miausho analetea.
Acha mapepe basi.
Kweli navuta kaka mimi.
Umeona sasa mwanangu?
Ehe. Acha kututolesha basi hapo.
Sha naye simtembezee huyo.
Chana.
Oh, kubwa mimi navuta siku hizi.
Unavuta nini bwana kamba au?
Toka lini umeanza kuvuta mambo hayo? Sio kadondoka bure ukatokea miausho sasa kesi.
Hamna natumia tumia
Oya,
Ah,
siku hizi.
oya, sio vitu vya kawaida bwana, acha kutuchanganya basi haya.
Toka lini mambo hayo?
Hamna kaka, naweza.
Oya mwana, tuendelee na story, achana naye mtu mdogo.
nazingua tu.
Umeona bwana? Basi yule brother nikaongea naye akanichukua. Akanichukua akanipeleka hadi kwa sister yake. Tunamuita yule sister sasa vipi? Umeona bwana?
Oa.
Ehe.
Kwa basi yule mtoto rafiki yangu brother akanipeleka kwa yule mtoto.
Eh.
Oh, vipi mtoto?
Nini sasa ye mtoto?
Wewe mtoto vipi?
Mbona mapema unaturushia wewe?
Oa vipi babu? Unaturushia eh? Acha utoto.
Ah, umeona? Mimi nilikwambia mani najua.
Oh, yani nimeongea yani umeona?
Ah, ah.
Umeona?
Oya wewe. Oya.
Zubeda jana ndo umenifanyia nini?
Tatizo muda.
Mimi nimekusubiri kweli bwana.
Wewe unajua kaka yangu alivyo anavyonibania. Kwa hiyo usitake kila kitu kunilaumu mimi.
Mimi nimekusubiri kweli yani.
Wewe unajua
Mbona mko wawili darasani? Hebu wewe sogea hapo. Sogea huku wewe. Sogea. Ehe. Wewe unafanya nini hapa? Huu muda unatakiwa uwepo wapi?
darasa.
Sasa hapa unafanya nini? Ah, hebu naomba pita huko nyuma. Pita huko. Wewe bado tujatoka huko. Hebu njoo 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 hapa. Nyinyi mnajua sisi serikali inatulipa kiasi gani kukaa kuangalia nyinyi? Sio nikusamehe. Wewe unafanya nini mida hii huko?
Samehe.
Wewe unajua wazazi wako wanapoteza kiasi gani kukusomesha wewe?
Vipi dogo, mbona kama hivi?
Da fresh.
Fresh huku unakimbia?
Nimemkuta Zubeda na mkaka mmoja hapo.
Unasemaje wewe?
Sijui anaelekea guest.
Una uhakika unachokizungumza?
Na uhakika kaka.
Unasema?
Wanaenda guest, nimewakuta hapo.
Vipi? Wewe vipi? Wewe unajua mimi nani? Eh? Tulia. Tulia.
Unajua napata shida kiasi gani kumsomesha dada yangu?
Tulia. Hakuna.
Ndio
Wewe mwanafunzi mchoku.
wewe si ndio nyinyi mnaochukua wanafunzi?
Hakuna. Hakuna mimi ni mwalimu wewe.
Wewe unajua mimi napata shida kiasi gani kumsomesha dadangu?
Nisikilize. Hebu nisikilize.
Unajua napata shida kiasi gani kumsomesha dadangu?
Wewe unajua mimi nani yangu yule?
Unajua napata shida kiasi gani kumsomesha dadangu?
Hapa wewe unajua mimi nani yangu?
Majike dume.
Sema kazi anayo mwanangu.
Amini ninavyokuambia.
Unajua lawama.
Mshikaji wangu. Udo usiwe hapo.
Mdogo wetu njoo, ulikuwa tunakutafuta kweli, njoo kwanza.
Vipi?
Mdogo wetu njoo kwanza.
Njoo, njoo. Vipi?
Kama kawaida kama mkubwa.
Kama kaa usi.
Fresh.
Vipi? Wewe ujanja unajua umetembea naye asubuhi ujue. Vipi? Unaona kama hivi.
Da. Yule mimi nasema naye yule mdada.
Kuna hivi.
Juzi ujue tumekuwa na wale madogo janja ujue mpa ndugu yako ndugu yetu sisi ujue kwa mzingua.
Ndio gani?
Dogo janja mtoto wa kike.
Mtoto wa kike yule mwanafunzi yule.
Yule mimi nasema naye yule rafiki yangu mimi nasema naye yule mkubwa.
Asoma sisi tumekutana naye juzi, kama tulia.
Sikiliza dogo Idi.
Tulia,
Subiri kwanza mazingira. Sema, oh abili sema ni mdogo wako, tumuelekeze mazingira.
sema nazungumza.
Kaka yake mwenyewe unamjua, kaka yake mwenyewe kichwa kibovu kaka yake.
Usiku umesimama naye pale nyuma kitu chao kwa sababu gani?
Nilimleta madaftari yake.
Acha dharau.
Sema nini? Au mwache huyu mdogo wako sema kashaelewa baridi.
Huwa anadharau. Anadharau. Kama anadharau, mtaki anadharau.
Kashaelewa mdogo wako. Mwache cha naye, mwache.
Kulia, kulia, au kuelewa mkubwa.
Huyu mdogo wetu.
Anadharau. Mwenyewe anajua kama anadharau.
Sikilize bwana. Mwache bwana.
Poa, wewe brother yako mwenyewe anajua kabisa brother yake anapomsaidia.
Oh, sema na dogo, sema nini? Sema naona unazingua unajua.
Anajua kabisa brother yake hebu
Wachie kimbia unajua hii bado upo. Kimbia.
wewe.
Tulia. Wewe unajua mazingira bwana.
Ndio vile sasa sema tena naye baridi zitengeneze.
Da, tuondoke bwana.
Sema hapa mimi ndio nimuoneshe show sasa dakika za mwisho.
Chana yule mtoto, sema mazingira vipi?
Amina. Sasa kwanza tumpate brother yake.
Sema angalia, sema
Sema tumwambie brother yake je, ndio atamai tu.
kaka mwenyewe miaucho kutoka vingapi katudhulumu bwana brother yake.
Amina. Hata kama yuko mwanafunzi anasoma kama pambania tu kile mdogo wake.
Mtoto mbele, watoto tujisikie Migambo.
Tunakwambia.
Kaka vipi?
Kuna watu wabaya wananifukuza. Naomba unihifadhi dadangu. Nisaidie dadangu.
Sijakuwa umeiba kweli?
Mimi sijaiba, kia Mungu kweli mamangu mwanamke sijaiba. Wananisingizia mimi nimeiba, lakini mimi sijaiba kitu chochote dadangu, naomba unisaidie.
Sijakuwa umeiba kweli?
Haki Mungu sijaiba, sijaiba haki ya Mungu kweli.
Basi njoo kuhifadhi huko ndani.
Vipi? Dada, samahani, uja tuonea mwizi
Alimuona kaelekea hivi huku juu kapanda.
wapi?
We kaka, vipi mbona tukapigana? Kaka, mwizi yule kaelekea huku. Kaka wewe. Mwizi!
Wewe bwana.
Mwizi!
Sasa hizi bimdanga.
Salama, karibu.
Asante. Sikiza nikwambie kitu bi mkubwa.
Nini tena?
Itikeri anazoleta mwanao naona ananiletea pigo sio.
Kakufanyaje?
Bi mkubwa. Nimekuja kwa wema. Yaani sijaja kwa shari wala nini. Vitendo anavyovileta mwanao, itikeri anazozileta mwanao.
Mwanangu gani?
Bila shaka una watoto wengine zaidi ya Idi au una mtoto mwingine zaidi ya Idi.
Kafanyaje? Kafanyaje? Kafanyaje nielezee sasa.
Ndio nakuelekeza kwanza nisikilize kwamba mimi nazungumza nini afu ndo niitikie tikie, sio naniitikia tikia kama mwimba taarabu.
Ehe. Ndugu yangu unapoenda sio. Kwanza usinijie juu wakati uko nyumbani kwangu.
Ameingia uwanja ambao haueleweki. Yaani mwanao kaingia choo cha marubino au kaingia choo cha mlemavu.
Amefanyaje? Kafanyaje? Kafanyaje nielezee sasa.
Ndio nakuelekeza kwanza nisikilize.
Ehe.
Mtoto wako anamlandia landia mdogo wangu. Umeona? Na mimi mdogo wangu natia hela nyingi sana. Umeona bwana? Napambana kwa ajili ya mdogo wangu, nahangaika maisha yangu nayaweka kwenye moyo wangu nimeweka layani.
Usiongee kwa jazba kwanza. Kwanza uko nyumbani kwangu. Hivi kwanza unajua mwanangu hana michezo hiyo?
Ana michezo hiyo eh. Sasa wewe unashindwa kumfundisha.
Na unajua kama mwanangu mwanafunzi?
Si unashindwa kumfundisha?
Ah, nakuuliza unajua kama mwanangu mwanafunzi hana michezo hiyo.
Si unashindwa kumfundisha? Si umeshindwa kumfundisha mwanao?
Nisikilize bwana.
Si umeshindwa kumfundisha mwanao? Sasa sikiliza nikwambie kitu.
Nisikiza, afu sikiliza kwanza nikwambie. Usinipanikie kwanza uko nyumbani kwangu. Afu heshima ipate mkondo wake.
Nyumbani kwako ndio kitu gani? Nimekuja kukufuata hapa nyumbani kwa sababu mwanao umeshindwa kumlea. Sasa mwanao hana tabia hizo, si ndio?
Mwanangu hana tabia hizo.
Kwa hiyo mimi nimekuja hapa kwa itikeli zangu unaniona mimi sio, si ndio? Unaanza kuniambia kwanza uko nyumbani kwako katika vijumba na kijumba hiki. Hiki kijumba kibanda. Sikiliza bi mkubwa.
Chako wewe kiko wapi?
Sikiliza bi mkubwa nikupange misondo. Sawa? Mwanao nitakuja kumuua. Wewe umeshindwa kumfundisha, mimi nitakuja kumchinja kabisa.
Bwana, jeuri ya kumchinja au kumuua una bwana wewe. Hebu ongea point.
Ah, mimi sina jeuri ya kumchinja.
Yaani ongea point.
Kwa hiyo una akili kama za mwanao. Eh? Na wewe unaonekana una akili mbili tu za kuvaa nguo na kuvuka barabara.
Wewe umechanganyikiwa.
Sasa mimi hapa Muuni aka Bedui mtoa za watu, Israeli mtoa za watu. Ni mimi hapa.
Wewe mbona unapenda kujipa majisifu sio kwa yako wewe? Bedui nini sasa? Bedui nini? Wewe bedui unauleta nyumbani kwangu?
Sasa umeona uwanja, umeona uwanja huu uwanja umeona huu?
Ah, mimi
Uwanja umeona huu? Siku nikichafuka na kunyamimavi hapa kote, alafu utazoa bi mkubwa.
sasa hayo yote unayoongea mwanangu kimkute kitu. Yaani hutoamini.
Ndio nakuelekeza.
Kimkute kitu mwanangu na mimi ndo ninakwambia kimkute kitu hutoamini. Yaani ukae ukijua.
Sasa kumbe wewe na wewe bi mkubwa nimekuona kwamba una itikeli, kumbe
Ushanielewa eh? Kwa sababu hayo mambo unaoniambia mimi mwanangu hana mambo hayo. Kila siku mwanangu umemweka midomoni, kila siku mwanangu. Kwa nini?
wewe bi mkubwa una itikeli. Kwa kama huna itikeli, si umeshindwa kumfundisha mwanao? Mimi hapa Muuni nitamnyoosha.
Sasa utamnyosha nini wewe? Una maajabu gani ya kumnyosha mwanangu?
Nitamnyoosha. Ndio utajua hapo hapa. Hata kumbaka mwanao nitambaka.
Nendaga huko. Ai wapi? Sasa ni yani kimkuta chochote mwanangu ndio utapojuta. Ndio nishakwambia hivyo. Watu wengine kama wamechanganyikiwa. Okay. Jamani huyu Idi ataniua.
Sijui kakaangu ana matatizo gani na marafiki zake. Wanakataza mimi nisidate na Idi, sijui ataka kudate na wao, yani hata siwaelewi kabisa.
Zubeda, mimi nakushauri mwenzangu, soma. Kaka kwenye sura yenyewe ndo ile. Kibanda sio kibanda hichi.
Ah, we mtoto samani, mtoto koma we. Kibanda chetu kinahusiana nini na mambo ninayokuambia?
Mimi ndo nakwambia usoma ujue. He.
Kwani ukisoma mambo mengine hawezi kuendelea? Sasa usitake kunichanganya na umesikia hiyo?
Akienda jela kakako atamtoa nani?
Ah, hiyo sio kazi yako.
Basi nakuacha shoga. Basi na nyamaza.
Eti vipi shoga yangu?
Nini mjomba wangu?
Kila siku ndo alivyo akiniona ananikimbiza na kunipiga.
Simama!
Subiri kwanza mimi nikuelezee
Unielezee nini? Unielezee nini? Eh? Wewe ndio unamnyanyasa mjomba wangu.
Ananikimbiza bila kosa.
Simama. Akaa chini. Simama. Simama tena.
Sasa nataka unisikilize kwanza.
Paka wewe unielekeze nini mimi? Unielekeze nini?
Basi ngoja nikae tu mwenyewe.
Ha. Mjomba wangu anashindwa kusoma, kumbe wewe ndio unamfelisha, si ndio?
Basi nimekusikiliza basi.
Unamfelisha? Wewe unamfelisha mjomba wangu mimi sisome.
Kila siku akiniona ananikimbiza kimbiza mjomba huyo hapo.
Asimama. Kaa chini. Jinga wewe. Asimama. Simama wewe.
Sister, nimekuita hapa kwa kuwa ulinipigia simu na sijui ulikuwa unanipigia simu kwa ajili ya nini.
Ndio.
Unamjua huyu?
Namjua. Alishakujaga nyumbani kunitishia maisha. Yaani alinitishia mpaka nilikosa amani. Na mpaka leo hii sina amani kabisa. Ananitishia, ananiambia kwamba atakuja kumpiga au akamuua, mara atakuja kumbaka, tena atambaka pale pale uwanjani.
Ah!
Yaani eka eka mara atamchinja.
Wewe utambaka mjomba wangu mimi wewe? Wewe.
Yaani kaja katishia amani vibaya mno pale nyumbani.
Nikupe mjomba wangu mbaki hapa mbele yangu. Utaweza? Utaweza?
Naomba unisamehe brother.
Wewe unamnyanyasa mjomba wangu mimi mitaani kote unamzungusha zungusha, kumbe ni wewe asomi kwa sababu yako, si ndio? Naongea na wewe, naongea na wewe. Afrika waje?
Eka eka nakwambia mtaani sina amani. Akikutana na mimi maneno chungu mzima ananitolea ya kiuni. Akikutana na mwanangu, mwanangu ndo hana amani hata kidogo, yani hana amani. Akikutana naye mara mpige, mara mnyang'anye kitu kama kashika. Siku moja alimnyang'anya hadi simu yangu. Eka eka mtaani yani.
Lakini brother,
Wewe, nyamaza naongea, nyamaza, nyamaza. Wewe nini?
naomba nijitetee, naomba nijitetee.
Ujitetee nini?
Sikiza niambie kitu.
Ujitetee nini?
Kumbuke,
Na huyu ni nani?
Huyu hapa mwalimu wake hivi.
Ah, okay. Habari ya saizi rafiki yangu.
Mimi sawa.
Bwana Sole. Ah, huyu kijana naona kama anataka kumharibia maisha mjomba wangu.
Mna huyu kijana alichokifanya, hata mimi mwenyewe alikuja, alinifanyia vurugu sana, alinipiga sana.
Acha bwana.
Hata siku ya pili sikuweza kuingia tena class.
Wewe.
naomba unisamehe kweli, nishajua makosa yangu. Brother, naomba unisamehe.
Kama bangi si tushavuta tushaacha.
Brother, naomba unisamehe.
Wewe unavuta bangi, si ndio?
Hapana.
Bangi inakupeleka kwenda kupiga watu wazima.
Brother, naomba tu nipe nafasi nijielezee hata kidogo brother.
Ujielezee nini sasa?
Mimi najua mliopo mbele yangu wote nyinyi pia ni wazazi. Lakini pia hata mimi pia ni mzazi. Natetea maisha ya mdogo wangu. Mjomba wako anatembea na mdogo wangu. Kwa mimi naumia, mimi natupa hela nyingi kumsomesha mdogo wangu. Namkuta kila siku nishapambana sana kutetea maisha ya mdogo wangu, hataki kunielewa. Ndio maana nimeenda hadi kwa mama yake kwenda kumueleza. Kwa mimi ninachogombania na mjomba wako kwa sababu ya hiyo.
Subiri kwanza, subiri, subiri kwanza. Yaani wewe umeacha shule unaanza kutembea na watoto wa watu, si ndio?
Hapana mjomba.
Unaona, kaa hapo chini, kaa chini hapo, kaa chini hapo, mjinga wewe. Ha. Mimi najua unasoma na dada yangu ananiambia kwamba una akili shuleni, kumbe mjinga, mjinga, mjinga.
Mjomba mimi nasoma.
Unataka kuchezea akili zetu, si ndio?
Salama kabisa.
Bwana, mimi kama alivyokutambulisha mzazi wa Idi hapa, mimi ni mwalimu wao huyu pamoja na mdogo wa huyu, ushanifahamu eh?
Okay.
Na mimi nimejaribu sana kuendea mbio juu ya swala zima la Idi, lakini mwenendo wake sio mzuri. Hivi wewe nikuulize, nilishakuta mara ngapi kwenye majumba mabovu kule?
Mara nyingi mwalimu.
Sasa kule ni klasi au kule mnakuwa mnafanya nini?
Toa sauti.
Nisamee mwalimu, sijui.
Sasa kama mzazi, mimi nimekuja hapa kuongea nao hawa vijana, kwa maana huyu kijana toka alipofika kwa mara ya kwanza pale shule, hata mahudhurio yake yalikuwa yako vizuri sana, hadi yani wanafunzi wenzake, walimu wote walikuwa wakiangalia maendeleo yake ni mazuri. Tofauti na sasa hivi, hata sijui yani amepatwa na kitu gani yeye na yule mwenzake, yani muda wote unakuta ni matatizo.
Nitamnyoosha mimi huyu. Huyu mimi nitamnyoosha. Sasa mwalimu, naomba yes.
Na hii samani kidogo, hii ilikuwa ni nafasi ya mwisho.
Okay.
Kama sisi walimu tulikaa tukazungumza vizuri juu ya swala la huyu na huyu mwenzake, hawa watoto wawili, kwamba hii ni option ya mwisho, kwamba itashindikana hii, nadhani itakuwa ndo mwisho wao wa kusoma pale katika ile shule yetu sisi.
Eh, bado tusifike huko.
Maana elimu Serikali yetu inatoa elimu, yani inatoa hela nyingi sana juu ya kutulipa sisi walimu, na kazi yetu kubwa sisi kama walimu ni kukaa kuangalia maendeleo ya wanafunzi, na sio maendeleo tu, pamoja na tabia yao.
Yes.
Kwa hiyo ndo vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii ni option ya mwisho, sisi kama walimu tumekaa tumejadili juu ya hili swala kwamba hapa tena itapotokezea tatizo lolote baina ya huyu na mwenzake, sisi kama shule tutabidi tuwe yani tuko nje ya makubaliano yetu.
Okay. Okay, basi naomba tusaidiane kitu kimoja mwalimu.
Sawa.
Okay.
Ongea mpaka nimechoka kaka.
Huyu namalizana naye mimi. Huyu namalizana naye mimi. Sawa?
Ndio.
Rafiki yangu, kumbe na wewe ni mzazi kama wazazi wengine. Alafu matokeo yako huyo mwanao ataiga nini kwako? Umevaa vieleni, umevaa mikufu, umefuga rasta, alafu ni mzazi.
Ona brother, usiniangalie mtazamo wangu.
Hebu toa hiyo heleni, toa heleni hiyo. Toa mkufu. Jinga sana. Watajifunza nini sasa watoto? Jinga sana. Watajifunza nini sasa watoto?
Lakini brother, pamoja na uhuni wangu wote napambana kwa ajili ya kumsomesha mdogo wangu. Kumbuka sisi tumezaliwa tuko wawili tu, na mimi kama baba yake napambana ila mdogo wangu baadaye aje kunisaidia mimi mwenyewe.
Unanisikia sijui kijana wangu? Nadhani unanikumbuka vizuri eh? Unanikumbuka eh? Kwa lile tukio ambalo mimi umenifanyia, si ndio? Sasa inatakiwa wewe kama ni mzazi, unatakiwa uwe mfano kwa kijana wako ambaye unamuongoza. Sasa hebu niambie, mzazi kama wewe umesuka kama hivi, hebu angalia. Umesuka. Sasa wewe umesuka, kijana wako amesuka. Hivi nani atakuwa mzazi, nani atakuwa mwanafunzi?
Sasa sikiliza. Nisikilize kwa makini. Kuanzia leo acha kukaba. Acha kuiba. Tafuta pesa kihalali.
Sawa.
Umenielewa?
Sawa.
Umenielewa?
Sawa.
Ah, simama, toka. Toka, simama, toka hapa. Okay. Huyu ndo malizana, huyu mtoto mdogo sana kwangu mimi. Huyu mtoto wako mtoto mdogo sana kwangu mimi. Ninachotaka kukifanya sasa, mwalimu, naomba nitakupa daftari. Utasaini anapoingia, atasaini anapoingia, na utasaini pia kwamba kweli kaingia. Anavotoka utasaini naye atasaini kwamba kweli kaingia. Alafu mwisho wa mwezi analetea, ndaangalia mahudhurio yake.
Basi itakuwa vizuri, maana kusema kweli da.
Huyu namalizana naye mimi, huyu mtoto mdogo sana kwangu.
Maana inapoelekea sasa hivi, yani ndo njia yake ya mwisho, kwamba kuna mawili, kuna kumfukuza shule au kumsimamisha.
Mjomba!
Unasoma wakati unasoma usomi.
Oh! Oh! Sawa mjomba! Sawa mjomba! Oh! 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 Mjomba! Oh! Mjomba! Sawa mjomba! Oh!
Shule naenda uendi.
Nenda mjomba!
Mapenzi unaacha uachi.
Acha mjomba!
Unaacha?
Acha mjomba!
Unaacha? Sema naacha.
Ndio mjomba! Acha!
Shuka chini. Inuka. Unaacha uachi.
Acha mjomba!
Unaacha mapenzi.
Acha mjomba!
Shule naenda.
Nenda!
Unasoma.
Sawa mjomba!
Niahidi.
Nakuahidi mjomba!
Nikufanya nini usipoenda shule? Nikufanya nini ukiingia kwenye mahusiano pale?
Nimehesabu mjomba!
Utapigwa walimu. Utapigwa walimu.
Sipigi! Sipigi walimu! Mjomba kwenye mjomba!
Nitaniulia mwanangu jamani.
Mjomba!
Chini.
Natosha mjomba!
Shuka chini.
Mjomba natosha! Ah! Ah!
Panda
Mjomba! Ah! Mjomba!
chini, shuka chini. Panda juu. Shuka chini. Panda juu.
Mjomba sawa mjomba! Mjomba!
Kichwani.
Ah! No! No! Mjomba!
Taratibu.
Ah! Oh!
Shule nitaenda uendi.
Nenda mjomba!
Utaenda uendi.
Nenda mjomba!
Unanizingua mimi.
Nenda pale mjomba!
Shuka chini.
Mjomba! Mjomba, sawa mjomba! Ah! Mjomba sawa!
Inuka.
Siwezi mjomba.
Inuka!
Mjomba siwezi, samehe mjomba. Mjomba.
Panda juu! Panda juu!
Mjomba.
Panda juu!
Mjomba. Mjomba niwe na teke basi kidogo. Niingize mguu chini. Mjomba siwezi mjomba.
Panda juu!
Mjomba samehe mjomba. Mjomba. Ya mjomba nimeshinda mjomba samehe.
Panda juu wewe.
Mjomba samehe mjomba.
Shule naenda wewe.
Naenda mjomba naenda.
Unaenda wewe.
Naenda.
Panda! Panda! Shuka! Panda juu!
Mjomba.
Panda! Wewe. Panda juu! Shuka chini. Shule unaenda uendi?
Naenda mjomba.
Unaenda uendi?
Naenda.
Shuka chini. Panda juu, panda juu wewe.
Mjomba. Mjomba.
Panda juu. Haya, shuka.
Wewe vipi si? Ah ah. Usike mtoto nataka hoja ile mtoto anaendelea chini mwenyewe.
Jombo utaniulia mwanangu.
Angalia juu. Jiweke. Tosha. Fresh na turudi kwenye setting.
Angalia kameramani maji asitoke chini.
Turudi kwenye setting. Tutaongezea.